Na nitaongeza juhudi yangu binafsi. Hata kama tukimaliza mapema leo tunakwenda pale. Kabisa kabisa. Mimi ni anywhere, anytime, anyhow. Kwa vyovyote vile, mahala popote, kwa namna yoyote ile. Kama kuna mahala pana juhudi za wananchi, na mimi naweza kuungana nao pale. Tunaweza kufanya kwa pamoja. Na niambiwe, nijulishwe wakati wowote. Jambo la pili, tukiunganisha nguvu kwa pamoja tunaweza kufanya kitu kizuri. Niwape siri moja ambayo nimeiona. Kule Makongo tulichofanya, tuliamua kutengeneza mitalo mitalo. Kwa sababu mara nyingi unapoweka kifusi, mvua ikinyesha kinaondoka chote. Inakuwa ndio tatizo kubwa kuliko lilivyokuwepo mwanzoni. Kwa hiyo kama inapotokea mmechanga changa, ni vizuri kama tukiunganisha nguvu zetu na za TARURA. Wao wana utaalamu wa kuchimba mitalo, wao wakaleta utaalamu wao pale, na pengine kama wana access na watu wenye mabrudoza au excavators, tukapata excavators, tukaweka mafuta, tukatengeneza mitalo mizuri, inaweza kutusaidia kweli. Kwa hiyo hilo wazo mimi naliafiki kabisa, niko tayari wakati wowote na kwa namna yoyote. Ni wakala wa barabara zinazounganisha wilaya kwa wilaya, mkoa kwa mkoa. Na hawa ndio wanajenga barabara zote kutoka wilaya moja kwenda wilaya nyingine, kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine, trunk roads wanasema. Mamlaka ya pili inaitwa TARURA. Hii ni mamlaka inayojenga barabara za ndani. Kwa mfano ndani ya halmashauri, barabara zote za ndani, mamlaka au wakala wa kujenga barabara hiyo anaitwa TARURA. Sasa nilipopata haya tu, nikaona niwasiliane na mamlaka ya ujenzi wa barabara za ndani. Ndio maana nikaenda kumchukua meneja wa TARURA wa wilaya ya Kinondoni ili tuwe naye kwa pamoja, kwa sababu yeye ndio mjenzi hasa. Kazi ya mbunge ni kuwawakilisha wananchi kwenye mamlaka kama ya kwake. Bahati mbaya sana watu wanakuwa wanachanganya, wanafikiri mbunge ndiye anatakiwa kujenga. Hapana, mbunge hana uwezo wa kujenga. Mbunge ni mwenzenu, mmemtuma nyie ili kwenda kuwasemea kwenye mamlaka zenye uwezo wa kujenga barabara. Kwa hiyo mbunge si sehemu ya wajenzi wa barabara, lakini mbunge ni kama daraja kati yenu na zile mamlaka. Kwa hiyo nikaona nije na manager wetu ili yeye ndiye azungumze mbele ya wananchi na mbele yetu kwamba anaona nini leo, anawaza nini, anafikiri nini, anatupa mwongozo gani. Kusema kweli, huyu na yeye hakuwepo hapa Dar es Salaam, amehama tu kutokea Mbeya, hajamaliza hata miezi 4 sasa hivi. Alikuwepo mtu mmoja anaitwa Lunji ambaye hayupo, lakini ofisi ameikuta, na ofisi ndio ina mabarabara ya namna hii. Na kusema ukweli, barabara zote za jimbo la Kawe zote ni mbovu. Na jimbo la Kawe au wilaya ya Kinondoni ina mtandao wa barabara almost kilomita 1460 na kitu. Kilomita 200 ziko jimbo la Kinondoni kwa Tarimba. Lakini kilomita almost 1300 na kitu, 400 na kitu ziko kwenye jimbo letu. Na jimbo la Kawe lina mtandao wa barabara mkubwa sana kuliko majimbo mengi hapa Dar es Salaam. Kwa mfano, kule Kinondoni wana kama kilomita 200 tu, barabara zote ukiziunganisha ni kilomita 200. Ukienda kule Kibamba wana kama 300 na kitu. Ukienda kule Kigamboni 400 na kitu. Kwetu sisi hapa jimbo la Kawe tuna 1463. Ni sawa na kutoka Dar es Salaam mpaka Kigoma, lakini jimbo moja. Kwa taarifa tu, labda wale ambao hawajui jimbo la Kawe, unapokuwa unatoka mjini, ukivuka tu daraja la Salenda, ukivuka tu mkono wa kulia unaanza jimbo la Kawe. Msasani yote hiyo, Masaki yote hiyo, Oysterbay yote hiyo, Sea Cliff yote hiyo, kuja mpaka Mbweni, kuja Bunju, kuja Mabwepande, ni mpakani na Bagamoyo. Ni jimbo kubwa.